إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki ili upate kuhukumu baina ya watu kwa alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu, wala usiwe mtetezi wa mahaini.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Na muombe maghfira Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala usiwatetee wanaokhini nafsi zao. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi aliyekhaini, mwenye dhambi.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Wanataka kujificha kwa watu wala hawataki kujificha kwa Mwenyezi Mungu. Naye yupo pamoja nao pale wanapopanga njama usiku kwa maneno wasiyoyapenda. Na Mwenyezi Mungu anayajua vyema wanayoyatenda.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Hivyo nyinyi mmewatetea hawa katika uhai huu wa duniani. Basi nani atakayewatetea kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Au ni nani atakuwa wakili wao wa kumtegemea?
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Na anayetenda uovu au akajidhulumu nafsi yake, kisha akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Na anaichuma dhambi, basi ameichumia nafsi yake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mwenye hikma.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Na atendaye kosa au dhambi kisha akamsingizia asiye na kosa, basi amejitwika dhulma na dhambi iliyo wazi.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Tumekuteremshia hii Qur'an kwa haki na kwa kweli. Imekusanya kila lililo la haki. Inabainisha haki mpaka siku ya Kiyama, ili iwe ni taa yako ya kukupa mwangaza kwa hukumu watu. Basi hukumu baina yao, wala usiwapiganie walio mahaini. Na unapohukumu baina ya watu mwelekee Mwenyezi Mungu na ukumbuke utukufu wake, na uombe maghfira yake na rehma yake, kwani kughufiria na kurehemu ndiyo shani yake subhanahu wa ta'ala. Wala usiwatetee wale wanaofanya khiana na wakaendelea mno katika kuificha hiyo khiana katika nafsi zao, kwani Mwenyezi Mungu hampendi ambaye mtindo wake ni khiana na kufanya madhambi. Wanajificha na wanataka kujistiri kwa watu wasiione khiana yao. Wala hayumkini kuzificha khiana zao kwa Mwenyezi Mungu, na ilhali yeye daima yupo pamoja nao, na wao usiku usiku Hukubaliana kwa maneno yasiyomridhi Mwenyezi Mungu ya kuwasingizia tuhuma watu wasio na makosa. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anajua vyema na hapana kitu kinachoweza kujificha na ujuzi wake. Ikiwa nyinyi mnawatetea hao wakosa wasipate adhabu ya duniani, basi hatopatikana wa kuwatetea siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu na kukubali kuwa ni mlinzi wao wa kuwasaidia. Mlango wa toba hakika uwazi. Anayetenda kitendo kiovu chochote au akajidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, kisha akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, atamkuta Mwenyezi Mungu yu tayari kukubali toba yake na kumghufiria madhambi yake, kwani ndiyo mwendo wake Mwenyezi Mungu kughufiria na kurehemu. Hakika madhara ya madhambi ni juu ya yule yule ayatendayo. Mwenye kuchuma madhambi basi anajidhuru mwenyewe, na alitendalo linamwangukia mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu alitakasika na kutukuka, anajua aliyoyatenda na atamchukulia kwa mujibu wa hikma yake. Atamuadhibu au atamsamehe kwa mujibu wa hikma yake. Na mwenye kutenda makosa na madhambi kisha akamsingizia mwinginewe asiye na kosa alilotenda, kama vile mwizi kaiba kitu kisha akamsingizia wizi mtu mwingine, mtu huyo ana dhambi mbili. Moja ni uongo na uzushi, na la pili lile kosa lililo wazi la kuiba.